Dada, una kipi cha kuwaambia wakazi wa Geita? Maana ndo tunaanza zoezi la uvunaji muda sio mrefu.
Yaani wakazi wa Geita nawaambia wajiandae kupata chakula bora, chakula imara kwa afya zao, za watoto, familia nzima, ni kila mtu ataenjoy. Yaani wakae tu mkao wa kula kupata vitu ambavyo roho inapenda.
Eti, eh? Sawa sawa, ni jukumu letu kuhakikisha tunarudisha furaha kwa wateja wetu. Kwa hiyo wakazi wa Geita na maeneo ya jirani, kaeni mkao wa kula sana. Tuna mama hapa tuko naye, mama na yeye tutamuuliza kidogo anajisikiaje kwa matokeo haya anayoyaona, kwa sababu imekuwa sio kawaida, lakini sisi tuliwahakikishia kwamba matokeo yatakuwa mazuri sana. Labda tumuulize mama naye anajisikiaje. Mama, unajisikiaje?
Nasikia furaha yani isiyo na kifani.
Isiyo na kifani.
Sikutegemea kama kitu kama hiki kitatokea hivi. Wasiwasi ilikuwepo kubwa sana, yani pressure. Lakini saizi na amani mno.
Ndiyo.
Kwanza nilikuwa naomba Mungu ufike sijui lini. Raha nilionayo. Sina cha kuongezea yani. Ni furaha tu.
Okay. Unafurahi kuona uyoga umetoka.
Sana sana. Umetoka kupitiliza yani.
Umetoka kupitiliza. Na hapa bado tutavuna, alafu baada ya siku 3-4 mtaona matunda mengine yatakavyokuwa yanatoka.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio. Okay. Una lipi la kuwaambia wakazi wa Geita na maeneo ya jirani?
Yaani wajiandae mkao wa kula. Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Rutuba kwa ajili ya mwili wetu, wenye magonjwa, yani hiki ndio chakula chetu bora.
Sawa sawa. Jamani wakazi wa Geita mmesikia, salamu ziwafikie. Mimi sina la kuongeza hapo, zaidi ya kuwaonyesha tu haya matokeo mazuri ambayo yapo Geita, yametokea kutokana na kazi yetu nzuri tulioifanya.
Kweli kabisa.
Uyoga umetoka mwingi sana. Basi karibuni, tunaanza zoezi la uvunaji, tutapeki kwa ajili ya kuwapelekea wateja wetu. Hakika inatia raha sana na inaleta hamasa. Maeneo mengine mjiandae. Tukitoka Kahama tunarudi Dar es Salaam kumalizia kile kiporo tulichokiacha maeneo ya Chanika. Na baada ya hapo tutawatangazia ni wapi tena tunaelekea. Hakika inaleta raha. Karibuni sana TEMISE jamani. Asanteni.